Mchimbaji anayefuata utaratibu, mchimbaji anayeshughulika na mahusiano na wenzake. Na ndio maana unaona hata mifano inayotolewa hapa ni kwamba hata CSR yeye anafanya, tena anafanya vizuri.
Tena mtaja.
Umeenda hata wafanyakazi wake wameridhika namna anavyoishi nao. Na mimi nawaambieni, kila mtu ana riziki yake. Ukipata 10, si lazima 10 yote ule peke yako. Ruhusu na wengine wale kidogo kwenye hiyo 10. Hao watakuombea, hao watakuwa watu wa kukutakia heri, hao ukipata jambo watasikitika pamoja na wewe. Lakini unakula 10 yote, ukipata tatizo anasema tena hilo tatizo lilikuwa dogo, amevunjika mguu, lingevunjika shingo. Ukiona unaishi hivyo, ujue unaishi katikati ya matatizo makubwa sana. Na iwe changamoto kwa wachimbaji wengine, mnapokuwa mnachimba, mna wachimbaji wadogo wengine na mwishi nao vizuri kwa mahusiano. Lakini angalizo moja, tunalo tatizo pia la wachimbaji wadogo wao kuwaonea walio wakubwa, tena kwa kisingizio cha unyonge. Anaweza akamwibia Nasoro, akimkamata akampeleka polisi, inakuja alituonea kwa kutumia pesa zake. Na tunachukua siasa kwenye vitu halisi, na mwisho wa siku tunashindwa kujua ukweli ni upi na uongo ni upi. Na ndio maana akisimama mtu yeyote kwenye sekta ya madini, usiweke tiki mara moja, nenda na upande wa pili usikilize. Kwa hiyo Nasoro tunakupongeza sana, na Wizara ya Madini tutakuunga mkono wakati wowote, na tutakuhakikisha kwamba uchimbaji wako unakuwa wenye tija. Lazima uendelee nao hivyo hivyo. Na mimi nataka niwaambie wachimbaji wa Lwamgasa na kupitia jukwaa hili wachimbaji wa Tanzania, saa ya ninyi kufanya kazi na kutajirika ni sasa. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hataki kusikia kero kati yetu. Mkituona tunatoroka bungeni tunakuja haraka haraka, ni kwa sababu ya maelekezo yake. Anataka kuwaona wachimbaji wa Tanzania hawawi wa kunyanyaswa, wanachimba kwa haki, lakini pia wanazingatia sheria, na tunawapa huduma bila upendeleo na bila kuwaonea. Mheshimiwa Rais kodi nyingi ameshusha kwa ajili ya kuwapa nafuu wachimbaji wa Tanzania. Bajeti hii tunaenda nayo bungeni, mtaona waziri wa fedha atakapokuja kusoma, yako mambo mengine mazuri Mheshimiwa Rais anayo kwa ajili ya wachimbaji wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anachotaka ni kuwaona wakina mama, wakina baba, vijana mnabadilisha maisha yenu kupitia uchimbaji. Kama wageni wanaweza wakatoka watokako wakaja wakatajirika hapa, ni dhambi gani ninyi watu wa Lwamgasa na nyinyi mkatajirika hapa? Ni dhambi gani? Haya ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Rais anataka yatokee, lakini Mheshimiwa Rais ayafanye kwa uzuri zaidi. Ninyi wachimbaji lazima mpendane. Na huu wimbo nimeuzungumza kwa miaka yote niliyokuwa wizarani. Injili yangu kwenu, pendaneni.
Kikubwa ni uvumilivu, na hasa unapopata kidogo usiingiwe tamaa kutaka mambo makubwa, bali unaenda kwa hatua kwa hatua. Maana unapokuwa na dhamira fulani lazima unakuwa na fikra ya kujua kwamba nikitoka hapa na kwenda wapi. Kwa hiyo unachokipata ujue hakitoshi. Unaangalia umepungukiwa nini ili uweze kufaulu. Kwa hiyo ukienda hatua kwa hatua basi unapata mafanikio. Kwa hiyo na mimi uvumilivu wangu, kila ninachokipata najua nimepungukiwa nini, naenda naongeza kimoja baada ya kingine mpaka nimefaulu. Uliza hata uongozi kuanzia ngazi ya kijiji mpaka mkoa, niko bega kwa bega kuhusu maendeleo, kwa sababu riziki naipata hapa, ninachokipata nakumbuka na majirani, na naangalia mzunguko wa maisha tulionao. Kwa hiyo ninachokipata na mimi inabidi niwekeze, kwa sababu ile kwanza inaniwekea urafiki. Lakini kama ningetaka tu niwe na maendeleo ya kwangu peke yangu, basi ingeniwekea uadui. Kwa hiyo naishi vizuri na wananchi, ninachangia mashule, ni makanisa, misikiti. Ninapoambiwa swala lolote la maendeleo, Niko kipaumbele.